Lakini kitu kikubwa watu hawajiepushi na mafuta. Yaani ukiona huna mahusiano,
Ndiyo.
huli karanga, epuka kula mafuta.
Mafuta yapi?
Mafuta kwenye vyakula na mwili kupunguza mafuta.
Mafuta kama haya ya mboga ya kupikia.
Hata mwili yani lazima ujue una mafuta mengi au una mafuta.
Mbona mimi mwili uko tu vizuri, sina mafuta mengi.
Umeshapima mwenzetu?
Sijapima.
Sasa unajuaje?
Siamini.
Hatujakataa, lakini umeshapima? Si unaona hata damu yako, si unaona?
Naweza kupima
Hebu tizama. Unaona inavyotembea, imetembea sawa? Si haya ni mafuta.
mafuta.
Damu na mafuta. Haisomi kwenye kipimo vizuri. Na hii ndio tatizo sana kubwa.
Kwa hiyo hapo natakiwa nifanyeje labda?
Na ni vizuri hivi tumeonana, nitakushauri kitu cha kufanya. Lakini kabla ya kushauri, sasa mimi nitakuwa Shinyanga hapo, Mungu akipenda kesho.
Sasa ungeniambia hata kesho nikaja Shinyanga jamani, ni karibu zaidi ya huko.
Wewe una Shinyanga ni karibu zaidi ya hapa. Na watu wengi wananifuataga pale Shinyanga kama napita hivi. Mtu akitoka asubuhi kwa nafikiri kwenye saa 3, saa 4 anakuwa kafika.
Pale ni karibu mbali. Muda.
No, ungekuwa na kipimo kingine
Tungerudia.
tungerudia kupima. Damu ikiwa na mafuta, unajua ni basi tu uelewa ni mdogo.
Ndio.
Tungekuwa hatuna mihemko, kabla ya kwenda kupima HIV, pima kwanza wingi wa mafuta katika mwili na acid. Kwa sababu hivi vitu vyote kwa tafiti yangu inaonyesha vinaweza vikasababisha mstari kuwa kureact katika hivi vipimo. Kwa sababu ukitizama hata utembeaji wa damu unakuwa mzito. Mzito. Kwa vitu viwili muhimu sana, kuhakikisha mwili unapunguza sumu, unapunguza mafuta. Wewe nitakupa mfano, siku 3 tu nitakuelekeza namna ya kupunguza sumu na mafuta kwa siku 3 tu. Utapima, utapiga picha hichi kipimo ambacho umepima hapa, halafu siku 3 upime, utaona majibu yanakuwa tofauti. Kwa ni vitu hivyo tu.
Na pia umesema nimeweka damu nyingi. Nimeweka kidogo.
Lakini hata hivyo tunaona inaenda haiwi moja kwa moja, inaenda inajivuta. Inaenda ina taratibu taratibu inasafika. Una changamoto ipi nyingine?
Sina changamoto yoyote. Labda tu mwili saa zingine unachoka.
Tatizo ni kwa mawazo, kwa
Hata ukilala tu unachoka, unakuwa kama umefanya kazi ngumu, yaani unachoka kweli.
lakini dawa unatumiaje? Hebu nieleze namna gani unavyotumia dawa.
Kuna ile ya asubuhi ya kunywa mara moja ile. Nachemsha na kunywa kikombe kimoja.
Saa ngapi inakuwa?
Na kunywa saa 12.
Saa 12.
Nakosea?
Ndio ilivyoandikwa, ndio unavyoelewa.
Imeandikwa ni kabla ya kula chochote.
Nikupa dawa unaweza ukanionyesha hayo maandishi yaliyoandikwa?
Ngoja nione. Ngoja nizione hapa kama zimo bado. Yaani da kazi kweli kweli.
Msigwa. Au haiponi?
Haiponi ndo nini?
Labda haina kupona. Isei, hii nakunywa asubuhi saa 12 hiyo hiyo.
Saa ngapi? Ndio imeandikwa saa 12, ndio swali langu hilo.
Haijaandikwa, imeandikwa kwa siku mara moja kabla ya kula.
Sasa kwa nini unywe saa 12?
Niwe nainywa saa ngapi?
Tuendelee hiyo saa 12, kinachofuata.
Nakunywa hii saa 12, nakunywa hii saa 3, saa 9 na saa 3. Sijui nakosea pia.
Na alafu hiyo ya katikati unakunywa saa ngapi?
Hii nakunywa mara mbili.
Saa ngapi? Saa ngapi?
Nakunywa asubuhi kama saa 2 hivyo, nakunywa na usiku.
Kama huna uhakika au kama saa ngapi unakunywa?
Nina uhakika saa 2.
Saa 2. Ni hivi, nimeandika tena kwa lugha tatu. Saa 12 asubuhi unakunywa maji lita 1. Saa 12 jioni unakunywa maji lita 1. Saa 1 kamili unakunywa cha minti
Ambayo
ambayo ni unapumzika. Saa 2 unakunywa 4A9 unapumzika.
ni
Saa 3 unakunywa 4A5. Lazima kuwe kuna mtengano wa dakika 40.
45 ambayo ndo hii. Kuwe na mtengano
Wa dakika 40, yani mnapishana kama dakika kadhaa. Yani ukiwa kama saa 1 kamili unakunywa 4A9 mpaka labda saa 1 na dakika 15 20 uko umemaliza. Na ni swala haliwezekani kutumia dakika 15 kunywa.
inawezekana.
Ambao unapumzika zile dakika za mbele na ifanye kazi.
Kwa hiyo hii ni inywe saa ngapi?
Hiyo ni saa 1 kamili.
Saa 1 kamili. Baada ya hii
Unakunywa 4A9 hapo.
nakunywa hii.
Hiyo katikati.
Nakunywa hii ambayo ni ya kwenye uji.
Ambao ni saa 2 asubuhi.
Yenyewe si inanyweka mara mbili kwa siku, au niwe nainywa mara tatu?
Kwa siku ni mara mbili.
Mara mbili.
Mara mbili.
Nakunywa hiyo saa 2, nakunywa na hiyo saa 2 inayokuja.
Na saa 2 usiku. Maji unakunywa saa 12 asubuhi, maji unakunywa saa 12 jioni. Maji lazima ipatikane lita 2.
Lita 2. Labda hapo kwenye maji sasa.
Lakini tatizo inakuwa ni pressure, tatizo inakuwa ni nini? Kwa nini unatumia kitu pasipo kufuata yale maelekezo ambayo yameandikwa pale?
Saa zingine pressure, saa zingine muda.
Tatizo ni nini?
Unakimbizana kutoka.
Sasa kwa nini usiweke kwenye chombo ambacho unajua kabisa muda fulani nitatumia kwa wakati?
Kwa mfano hii huwa naweka kwenye chupa. Kichemsha hii naenda nayo, baadaye nakunywa huko. Uji unapatikana hata huko mtaani au sio mzuri.
Wewe si mtoto wa kike, unashinda kupika uji wako ukaweka kwenye chupa ukaenda sehemu, ukishafika kwenye ofisi yako au kwenye biashara yako ukakaa ukanywa.
Inawezekana.
Mbona ufanye hivyo? Pole.
Asante.
Lakini nikisafiri inanisaidia. Nakutana na changamoto nyingi sana. Nakutana na watu unachowaambia na unachofanya mbingu na ardhi.
Ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo kutembea inanipa kidogo nafuu kuona ninavyofikiri sivyo kabisa.
Na kingine sivyo. Kwani watu wanaharibu.
Ninavyoeleza watu hawaelewi kabisa, nashindwa kuelewa tatizo ni nini. Unamwandikia mtu, unamtumia video mtu, unamhadisia mtu, lakini anafanya tofauti. Sasa wale wanaokula ARV siwalaumu kwa sababu vile vidonge vina madhara mengi. Lakini mtu kama hali ARV inapata wakati mgumu, ni kitu gani kinamfanya kuwa hivyo? Kwa sababu kila ile vidonge inaharibu vitu vingi, kusema sije kauzi wakubwa, lakini moja hata ufahamu unakuwa sio sawa.
Kweli.
Na vinaweza vikawa ni moja ya sababu ya ule mstari wako kuendelea kukosa kila unapoendelea kuvila.
Si unaona kama huu mimi naona umekaza kabisa, umekolea.
Na upande mmoja ukukaa sawa. Sasa kipimo cha namna hii lazima kikirudiwe. Vipimo viwili tuone vyote vitatoka sehemu au havitatoka sehemu.